Nilikuwa namuita. Tukupe nafasi kwanza.
Starboy.
Niambie baba.
E bwana, msije kuona kero, nijibuni hili swali. Yule Allan Okello amalamine amali niwape za kikachero, kila mechi anatia mbili. Mkome kumfananisha na mzee maji ya mwisho. Taarifa zimevuma, niwaambie za ndani, niwape za kikachero, niwape nyeze za ndani. Chama anajiita Okello akiwa mazoezini.
Mjeje.
Niwape za kikachero, niwape nyeze za ndani. Chama anajiita Okello akiwa mazoezini. Mi Okello jamani, mi Okello Chama huyo mazoezini anagombania jina la Okello, niacheni mimi Starboy.
Anagombania Mobunju Arena.
Mabunju Arena. Unaambiwa Chama kila akikaa mazoezini akicheza mpira kidogo. Mangungu ambaye mtu vipi mimi baba napenda style.
Ndo pasi
Kumbe role model wake Allan Okello.
Basi kama kapigwa na kibabake kuna Chama anaambia ni Okello.
Sasa Kuna siku Chama anakuambia atashangilia hivi. Mwanaume kaja dirisha dogo huyo.
Bwana kwenye
Ambaye ameingia dirisha dogo. Akauliza kwani nani anaongoza kwa magoli? Kamba kuna Dube, sio kuna Faisali. Ah, sasa basi nakuja. Mimi sishindi moja moja. Mechi zimebaki ngapi? Sasa mechi zilizobaki ngapi?
Sasa hivi Tano.
Tano, eh? Aya, tano mara mbili ana goli 10 na sasa hivi ana goli ngapi? Ukijumlisha ndio anavyomaliza Allan Okello.
Ah, ndo
Kila mechi yani yeye yupo tayari kutia chuma mbili. Tayari kamaliza. Wababa kina nani? Ah, wepesi bwana, wepesi.
Lazima assist au afunge.
Sijui unanielewa? Sikiliza. Yaani Okello atashinda kwa Azam, atashinda kwa Mashujaa, atashinda kwa TRA. Timu yoyote. Akikukosa ndo yale anakulambisha nyasi mweupe. Aurudi tena mazoezi. Wewe umeona yule beki tangu amelambishwa ana mechi ngapi karudi?
Bwana, mwezi huu utakuwa na battle sana.
Usikimbie.
Ndio.
Wewe tangu amelambishwa nyasi ule beki matope, karudi ana mechi ngapi kacheza?
Kacheza moja, aliumia.
Ameathirika sasa, ameathirika na virusi vya Allan Okello vinakuathiri.
Ndio
Yaani ukikutana naye kuna virusi anakuachia. Leo na Mungu ukienda kuambia yule Allan Okello nani? Goli la pili tazama, kamtikisa mtu Kadesh, mimi mambo yangu. Kajaa, kati ya chuma. Ndo Allan Okello. Kaka kaingia dirisha dogo. Mnavyomfananisha na Clatous Chota Chama ambaye ameanza ligi akiwa timu ya Kamkumbe Kamkumbe Singida.
Lakini wanasema kwamba mpaka dirisha dogo Okello wakati anakuja ligi haikuchezwa mechi nyingi. Ni takriban kama mechi 5 au 4 hivi.
Tano, mechi tano karibia 4. Dirisha dogo. Dirisha dogo zinachezwa mechi 5. Wewe Sadede hesabu zako umezipiga vizuri.
Zimeshachezwa mechi hazikuwa nyingi, ilikuwa mechi 5.
5. Sawa, nyingi.
Kwa hiyo 5 Allan anakuja ziko 5.
Nyingi. Ziko 5. Sawa, sio ndogo.
Kwa maana sio mechi nyingi.
Sawa, wewe sio nyingi. Wewe 5 5 chukulia 5 wewe vipi Sadede? Wewe sijui 5. 5 unazijua. Mkuta anajua, kila mtu hapa anajua 5 shughuli yake. Shughuli yake 5 nzito. Lazima utoke majasho. Kwa hiyo Okello mtu ambaye wewe mpe game asipo assist ana score.
Bwana, kwenye mwezi huu patakuwa pamoto, maanake tunaona Chama amechukua zile tuzo za man of the match mara 5 mfululizo. Allan Okello akifunga kwenye michezo minne mfululizo kwa idadi ya magoli mawili mawili. Unaonaje? Ulikuwa ni ushindani wa mechi 4.
Ni mchezaji mzuri Allan Okello, ushindani ni mkubwa japo kwa sababu anaoshindana nao ni unajua zinabidi tumuite yule mwanangu huyo.
Nani?
Ah, nikajua mwanangu. Allan Okello anaoshindana nao tayari. Yaani wote wanashindana na Allan Okello, role model wao ni Allan Okello. Tepsi Evans alishawahi kutamka mchezaji anayemwangalia na role model wake ni nani?
Allan
Chama analo moyoni, anashindwa kusema, ila mazoezini wachezaji wenzake wakina Libasi wanajua kwamba kama nilivyosema katika shairi. Kwa hiyo mimi namtegemea Allan Okello atafanya makubwa, na usipoangalia MVP wampe. Yaani tusiangalie chochote, apewe kabisa. Kama kuna tuzo ya MVP iandaeni na iprintini jina lake Allan Okello. Leo kaka, nakuahidi, sikuahidi, nakwambia wallahi kuna watu wamesonya. Mimi sijui dhana mbaya, ila kuna watu so sonya nini? Ndio Okello huyo. Huyo ndo Allan Okello, engineer kafunga safari kaenda Uganda kumtafuta yule kaka. Sisi sajili zetu zilifeli, sio uongo. Yaani tunachokiona kwa Okello ndio tulikuwa tunakitaka kwa Mohamed Doumbia, akijaonekana.
Ndio tulikuwa mimi na Daudi lini? Alhamdulillah.
Leo Tuko wote.
ndugu yangu. Kabisa jambo kubwa sana.
Baraka kidogo chama lako leo unaona umetoroka si wapi huko?
Umetoroka kazini.
Umetoroka kazini. Muda mrefu bwana uonekane sasa hivi. Lakini Yanga yako unavyoiona sasa hivi.
mwanangu Mwanangu, inabidi tutafute kwanza hela, usione ukimya. Bwana pambana kutafuta hela ili baadaye tusije kuwa kina kama kina mzee akili nani yule. Wale wanaopinga matajiri wale. Kuna mwingine anampinga Mo, kuna mwingine alikuwa anampinga GSM.
Kabisa.
Mpaka sasa hivi wapo. Sasa ili kuepusha ile pale tutafute hela kwa sababu Yanga ipo. Na sisi tukaona kwa sababu tuko pembeni na kina Fama wanatuwakilisha vizuri na wanatuwakilisha vyema sana, hongera sana.
Shukrani sana.
Wanapambana. Siku zinaenda kwa sababu Yanga sio mtu mmoja.
Tangu wewe umeondoka tumepotezana.
Huyo ndo mchezaji, huyo ndo niweze nikasema kwamba mchezaji bora wa ligi kuu NBC msimu 2025 2026. Msimu huu hapa. Kaingia dirisha dogo, amecheza mechi chache sana, lakini ana goli 11 na ana assist 8 mpaka sasa hivi. Ukilinganisha na anamfukuza mchezaji ambaye alianza ligi toka inaanza ambaye ni Faisal.
Ndio.
Toka ligi inaanza na goli 11. Naye ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji bora. Naamini msimu ujao huyo pia lazima atatafuta timu kubwa achezee timu kama Yanga au Manchester United, mabingwa wa msimu 2000 na huu unaokuja. Ukitoa msimu. Fei ndio, kwani
Faisal alisema hawezi kucheza Yanga mpaka kiongozi mmoja aondoke.
Yale maneno tu yale alishasamehe. Yule mtoto wa nyumbani. Wewe kwanza yule Mzanzibari, wewe kuna Mzanzibari fala hakuna.
Simba anamtaka.
Simba anamtaka, hawezi kucheza Simba Fei, tunamjua. Wewe bwana wewe, Simba naye timu kusema wacheze mtu kama Fei, pale wanacheza wazee, akina Chama, akina nani wanaenda kuchukua mafao ya uzee.
Alafu naomba niweke kitu kimoja. Huyu mkongo ndio maana amepumzika pumzika sana kaka. Mimi naweka milioni 1. Milioni moja tubatu mashabiki wa Yanga na wa Simba. Yaani kuanzia mimi Kevo, Godi Yanga na wengine, afu weka wa Simba kaka, wa Simba wazee, mashabiki wa Simba wazee.
Wewe fuatilia.
Kama unabisha subiri, naweka mmoja mmoja. Fumau niwekee. Kisugu, asante, miaka 50. Tulia, tulia, tulia. Kevo. Basi, basi, asante. Basi, basi, basi mimi niendelee. Godi Yanga.
Basi milioni.
Ai! Mzalamu. Nani? Shabani mpira pesa mama yangu. Mtu anakwambia hadi kama inakuja kabla hujaanza somo mdogo. Kwa hiyo asante walimu mpaka wamestaafishwa bado washabiki. Kaka wale wazee, sisi damu changa.
Hata timu yetu inajieleza. Young Africans Sports Club kama unavyoona.
Yani madogo
kama unavyoona inavyosoma hapo. Young, some vizuri.
Young Africans. Hii Young kwa wasiojua, najua Kisugu hujasoma. Young Si unaelewa?
maana yake kijana. Haelewi yule msalamu hajasoma yule.
Basi vitu kama hivyo bwana. Bana Young Africans raha ndugu yangu. Mwisho wa siku tunaombea timu yetu ubingwa alhamdulillah, na tutachukua inshallah mara 5 mfululizo. Kama